Hata mchungaji wa City.
Tuelekee moja kwa moja
City ya mchungaji ni ile ile.
Uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba uwanja huo utakuwa na matumizi ya mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 5 ya tarehe 4 Young Africans ya mwezi huu wa kwanza, manake ni kushinda kesho. Leo Young Africans walifika uwanjani hapo kwa ajili ya kutimiza hili likawa ni takwa la kikanuni zaidi, hasa siku mbili kabla ya mchezo mwenyeji kuweza ku train pale. Baada ya hapo siku moja kabla ya mchezo mwenyeji mgeni wake, manake wa mwenyeji ambaye ni Young Africans, si ndivyo? Mgeni wake ni TP Mazembe. Kwa hiyo uwanja huu utakuwa ni mahali ya TP Mazembe kwa kesho. Kwa hiyo wao walifika na kutraini kwao kulikuwa kunaendana na baadhi ya vitu vya msingi kabisa. Kumbuka pia walizuia mtu yoyote asirekodi mazoezi ya kwao. Tupo naye hapa meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hiyo, huyu ni Ali Shabani Kamwe, akigusia kwanza swala la kikanuni, lakini pia akiendelea kusisitiza urejeo wa baadhi ya wachezaji na asisitiza kwamba hii ni mechi ya kufa na kupona. Kiasi gani wao watatumia faida ya uwanja wa nyumbani kama ambavyo TP Mazembe alipambana zaidi uwanja wa nyumbani licha ya kwamba hakupata alama tatu kwenye mchezo huu. Ally Kamwe huyo hapo.
Ni siku yetu kwa mujibu wa programu ambayo CAF wameitoa ya klabu yetu ya Yanga kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na tumekuja hapa kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Wachezaji ambao wana majeraha especially Chama, lakini pia Kouassi Attohoula Yao. Tulishawaambia watu hao wako 50-50 kuja kucheza hii mechi kwa sababu ya majeraha ambayo wanawakabili. Chama ana jeraha la mkono, Kouassi ana jeraha la goti. Daktari anaangalia kuna possibility za kuweza kulazimisha, lakini sisi hatuna umaskini huo wa wachezaji. Kwa hawa waliokuwa hapa ndio ambao tunawatuma kwenda kufanya kazi mbaya, kazi ya kiume, kazi ya roho mbaya Jumamosi Benjamin Mkapa. Hakuna tunachokitafuta si Jumamosi zaidi ya ushindi. Hatuna option nyingine Jumamosi. Jumamosi kwa Yanga, matokeo ambayo tunatafuta hapa ni ushindi tu. Kwa hiyo kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho mtaiona Yanga inatafuta ushindi Benjamin Mkapa. Mazembe na yeye anakuja hapa, ni pumzi yake ya mwisho. Na yeye anajua akifungwa shughuli yake inakuwa, na sisi hivyo hivyo. Kwamba tukipoteza kwa Mazembe shughuli imemalizika. Sasa faida iko wapi? Faida ni kwamba sisi tunacheza nyumbani, na ndio maana tunawaomba mashabiki wa Young Africans waje watumie hiyo faida. Mazembe alikuwa na mechi Kongo, akatumia faida hiyo, mashabiki wao wakaja, tukapambana tukapata sare. Kwa hiyo nafasi na sisi kutumia faida ya uwanja wa nyumbani. Mazembe wanafika leo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kiungwana, kistaarabu, na asitokee mmoja katika sisi akawasha labda fataki, sijui akafanya nini. Hapana, vitu hivyo haviruhusiwi. Tulinde hadhi ya timu yetu, tulinde pia burudani ambayo unaipata, sababu ukifanya vitendo hivyo unaweka timu yako kwenye hatari ya kucheza mechi bila mashabiki. Nyote mmeshuhudia sasa hivi CAF wamekuwa wakali kweli. Timu nyingi sasa hivi Afrika zinacheza mechi bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mtego, tuje kiungwana, tu enjoy boy, tufurahie, tupate point tatu inshallah, tuende nyumbani tukashangilie. Sasa hiyo itabakia maamuzi ya makocha, lakini makipa wetu wote wako fit na wako tayari kwa mechi. Yanga sasa hivi unaweza ukarusha jezi tu, atakayedaka yoyote anaingia kufanya kazi. Kwa hiyo watakavyoamua walimu basi mambo yatakuwa hivyo.
Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe akiweka wazi maandalizi yao kiujumla na kutraini katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni kikanuni, lakini msisitizo mkubwa ambao amegusia, hii ni mechi ambayo inabeba hatima ya timu hizi zote mbili ambazo zinakutana, kwamba TP Mazembe wakipoteza mchezo huu shughuli yao itakuwa imetamatikia hapo. Maanake watakuwa wamesalia na michezo miwili ambayo itakuwa na thamani ya alama 6. Kumbuka tu Mazembe mpaka sasa ikiwa na alama zake mbili, maanake mechi hizo zenye thamani ya alama 6 jumlisha hizi mbili atakuwa na alama 8.
Hayo unafuzu.
8 ambaye mpaka wakati huu anayeongoza na 9. Lakini ikitokea MC Alger akakusanya alama pia kwenye game zilizosalia, yeye na Al Hilal Omdurman watakuwa wamefuzu. Yanga naye akishinda atakuwa ametimiza alama ngapi? 4.
Alama 4.
Atakuwa amesalia na michezo miwili yenye thamani ya alama 6.
Jumlisha 10.
Ehe, 10. Kwa hiyo kumbe anachokizungumzia ni sahihi wa kanda kwamba hizi timu zinaenda kucheza game ambayo kila mtu ana matumaini kwamba hapa ndo kwa kuamkia, lakini wanataka kutumia faida ya uwanja wa nyumbani. Rekodi yao mechi ya kwanza tu hapa ilikuwa ni mbaya kwa Yanga. Ni kweli itakuwa ni rahisi kiasi hicho, maana bado anajivunia na hii gusa achia twende kwa anasema TRA.
Yeah, Yanga ana advantage kuelekea kwenye huu mchezo na advantage yenyewe Kwanza inatokana na tofauti ya ubora baina ya hizi timu mbili, baina ya Young Africans dhidi ya Mazembe. Ya pili ni form ambayo Young Africans anaipitia hivi sasa. Cha tatu na kikubwa zaidi ni kwamba Yanga anaenda kwenye huu mchezo huku Mazembe hajui atakutana na Yanga ya aina gani. Kwa sababu moja, mwalimu anapoandaa mipango ya mechi ya mpinzani wake huwa anajaribu kuangalia approach ambayo mwalimu atakuja kuitumia kwenye hiyo mechi ambayo ataenda kukutana naye. Sasa kwa bahati mbaya sana mechi iliyopita haiwezi ikatumika kama reference kwamba Yanga kesho atakujaje kwa sababu mbili. Kwanza ni kwamba Mazembe alicheza na Yanga ambayo ilikuwa kwenye kipindi cha mpito. Yanga ambayo ilikuwa imeshake kuanzia kwenye technical bench, mwalimu ndo alikuwa anakuja mechi yake ya pili kwa ukubwa, at the same time mechi yake ya tatu kwa ukubwa, I mean, at the same time wachezaji viwango vyao havikuwa kwenye level zao. Mwalimu alikuwa analalamika kwamba fitness ya wachezaji wangu haipo sawa. Takumbuka huo ndo muda ambao ulikuwa ukimwangalia Pacome unashika kichwa, ulikuwa ukimwangalia Stefan unashika kichwa, ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube alikuwa hajafunga kabisa, ukimwangalia Max Nzengeli naye hakuwa kwenye kiwango chake. Sasa hivi utofauti ni kwamba unakuja kucheza na Yanga ambayo kiwango cha wachezaji kimerejea. Kila mchezaji ukimwangalia sasa hivi unasema yes, hawa wachezaji viwango vimerudi. Sasa mwalimu wa Mazembe changamoto yake ni kwamba anaenda kukutana na Said Ramovic ili hali hajui Ramovic atakuja na plan gani kwenye mchezo mgumu, kwa sababu huu mchezo ni tofauti kabisa na michezo ya ligi. Ramovic kwenye ligi anajua yupo comfortable kucheza na mpinzani yoyote yule kwenye ligi kuu kwa sababu ana quality kubwa kuwazidi. Kwa hiyo anakuja versus Mazembe, mchezo mgumu, mchezo ambao Yanga hajaupitia akiwa na Said Ramovic. Hii michezo ya Al Hilal, sijui michezo ya MC Alger ilikuwa ni michezo ambayo Yanga ilikuwa haipo kwenye levels zake. Kwa sasa hivi Mazembe anaenda kucheza na Yanga akiwa hajui, je, Yanga akiwa kwenye ubora wake, Yanga wachezaji wakiwa wamejipata, mwalimu akiwa tayari ameshaingiza ABC kwenye timu na wale wachezaji wameziadapt, atakuja na mpango gani ambao mimi nijaribu kuudhibiti ule mpango. Sasa vitu vya aina hivi vinatengeneza mtego ufuatao kwamba utabidi uende kwenye mechi halafu usubiri kwanza zile dakika za mwanzoni umsome mpinzani wako.
Ndio.
Kusubiri na kumsoma mpinzani wako it means lazima ukae nyuma, umheshimu kwanza mpinzani. Okay, nakuja na relax kwanza. Dakika 15 za kwanza zitakuwa ni dakika za kukusoma. Umekuja na plan gani? Unataka kuchezaje? Baada ya hapo sasa Mazembe itabidi areact kutokana na namna ambavyo Yanga amekuja. Yanga anaweza kaja kwenye mchezo, approach ya Said Ramovic ikawa okay, na mimi nataka nitulize tu mchezo, sitaki kushambulia.
Ndio.
Nataka nicheze pasi fupi, pasi nyingi, ni umiliki zaidi mpira, nitashambulia kwa scenarios chache za counter attack. Ama Yanga anaweza kaja akawa aggressive kwamba kwenye zile dakika za mwanzo akataka kumfunga Mazembe. So Mazembe akisema kwamba okay, zile dakika 15 natumia kumsoma Yanga nikikaa nyuma. Yanga ule muda anaweza kaja akiwa very aggressive na akamfunga Mazembe na mechi ikawa imeishia pale. Mazembe akisema okay, sijui mpinzani wangu amekuja na approach aina gani, acha mimi nifunguke, anaweza akawa anapishana na Yanga ambao mwisho wa siku akaja ikamwadhibu. Ama akawa kwenye hiyo faida kwamba okay, na Yanga naye akawa aggressive ama naye akatengeneza nafasi, which hiyo sasa ndio inaita ile gambling, tactical gambling, kwamba una beti kimbinu kwamba okay, mpinzani wangu sijui atakujaje, acha nirushe turufu yangu hii nijaribu kumshambulia na mimi dakika 15 za kwanza nione kama naweza nikapata goli. So huo ndo mtego ambao Mazembe anakuja nao safari hii kwenye mechi dhidi ya Young Africans. So ni mechi ambayo kwangu bado naiacha kwenye favor ya Yanga zaidi kuliko Mazembe kulingana na hizi sababu. Ya kwanza, haya utofauti wa ubora ambao Mazembe anao dhidi ya Yanga. Yanga na quality kubwa kuliko Mazembe.
Ndio.
Cha pili, viwango ambavyo wanavipitia sasa hivi, kiwango cha Yanga kimerejea ukilinganisha na kiwango cha TP. Lakini cha tatu ni hiyo hoja kwamba Mazembe anakuja kucheza na Yanga ambayo hajui atakutana na Yanga ipi pale uwanjani.
Okay, Ali Kamwe amegusia baadhi ya vitu hapa kwamba wananchi hawapaswi kulipa kisasi. Maana nje ya uwanja zilikuwa zinatajwa sababu za kwamba walifanyiwa vurugu nini. Hawataki kuingia kwenye mkumbo wa kufungiwa na kucheza game bila mashabiki. Yanga wana mechi mbili uwanja nyumbani. Wana hii mechi Lakini pia mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger tarehe 18.
Ikiwemo hiyo pia. Dhidi ya MC Alger.
Hapa katikati watasafiri kumfuata Al Hilal Omdurman na sofa hii game itakuwa ni Mauritania, si ndivyo?
Yeah.
Ukiangalia mashabiki leo waliruhusiwa kwenda, ndio maana umesikia vigoma hapa. Na si mashabiki tu, lakini viongozi wao wote wakubwa, asilimia kubwa zaidi, makamu wake na wengineo, kiwepo kwenye kamati ya mashindano. Ukimtoa hapo engineer. Inatoa picha kwamba viongozi, hii game ni muhimu sana. Yaani sio kidogo sana. Maana ikawa nafikia pale walikuwa wanazuia watu wasirekodi kitu chochote kinachoendelea uwanjani.
Yeah, game ni muhimu. Na kama simezungumza hapa jinsi gani ambavyo msimamo wa kundi upo. Yeah, yani hizi ndio timu ambazo zimekuwa vibonde kwenye hili kundi. Yanga na TP Mazembe.
Kwa hiyo before hajamfuata Al Hilal Omdurman, Ahakikishe hizi alama tatu
Yaani mahesabu yanaanzia hapa kwa sababu akifungwa hii mechi inawezekana zile mechi mbili za mwisho sio na faida sana kwa upande wake. Ana alama moja Yanga. Akifungwa hii zinabaki mechi mbili ambazo sana alama 6. Ukijumlisha pia inakuwa ni alama 7. Kuna ugumu wa kufuzu kwa jinsi kundi lilivyo, kwa sababu mtu wa pili ana alama 4 ambazo akishinda mechi inayokuja ni alama 7 tayari ashazifikia kabla mechi mbili kuisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kufikiria nitaendaje kwa Mauritania, si nitamaliza mechi ya mwisho dhidi ya Misraja, anaanzia hapa. Kwa hiyo umuhimu wa mechi upo hapo, ndio maana unaona hamasa ni kubwa sana. Nimeona hata kwenye page yao wanatumia wasanii, comedian ili kuweza kuinfluence watu waje uwanjani, kwa sababu unajua kuna hiyo faida kubwa sana kucheza uwanja wa nyumbani kujaza watu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni muhimu sana, lakini si muhimu tu kwao, ni muhimu pia kwa TP Mazembe. Pia amegusia hapo Likame kwamba hata Mazembe naye pia michezo mitatu ya mwanzo katoa sare mbili, kafungwa mchezo mmoja. Anapigia mahesabu kwamba hapa ndipo kuamkia, kwa sababu endapo akipoteza hapa alama zake mbili, anastahili michezo miwili, mmoja ugenini mmoja nyumbani, inawezekana asione hakika sana kuweza kutoboa. Lakini endapo akipata alama tatu za mechi dhidi ya Yanga siku ya Jumamosi, atakuwa kidogo ni ana uhueni kwamba yes, inawezekana kuna safari kwa mbele.
Ndio.
Au hata akipata sare kwa Mazembe, kwa sababu yeye tayari ana alama 2, anakuwa na alama 3 na michezo miwili ambayo ni sana alama 6, jumla ni 9 hizo, bado anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu. Kwa ukiangalia kwa mahitaji ya kimchezo kwa wote wawili, ugumu wa mchezo ndio unaanzia hapa.
Okay, Wakanda, kifupi sana. Kocha wa Young Africans Sead Ramovic, kwenye ligi hamna mtu ambaye amemjaji vibaya. Kwenye hii michuano, hizi mechi zake kidogo zilileta mitizamo tofauti tofauti. Kwa saizi unamuona atakuwa ameimprove eh?
Kusema kwamba atakuwa ameimprove, ana sehemu ya kututhibitishia kwamba hizi ndizo hatua ambazo Young Africans wanataka afanikiwe. Sababu kwenye ligi, katika kitu ambacho naamini ubora wa Yanga kwenye ligi umewazidi wapinzani wake mbali sana. Kuna muda unaweza ukawa na mbinu ambazo ni very basic, lakini wachezaji wakakusaidia zile mbinu zako. Against Ken Gold wakachukua alama, against Pamba wakachukua alama, against Fountain Gate wakachukua alama kulingana na daraja, which si kauli yangu, kauli za makocha wenyewe wamethibitisha. Msikilize Meki, msikilize Mohamed Muya, wote wanaongelea about quality kwamba Yanga ametufunga kwa sababu ana quality. So safari hii Sead Ramovic anaenda Champions League, muda ambao ndo unaweza nikatem kama muda sahihi wa wananchi kwanza kumjudge kwamba ni kocha wa aina gani, kwa sababu ifuatayo. Aliikuta team ikiwa kwenye kipindi kigumu, aliikuta team ikiwa na wachezaji ambao wame lose fitness, aliikuta team ambayo psychologically hawakuwa sawa, wametoka kumuondosha kocha mpya, ameingia yeye. Kwa hiyo ule muda ana excuse kwamba bwana, mimi nimekuja na sababu zangu kwa nini sikuperform kwenye zile mechi mbili za kwanza nikapoteza. Sasa safari hii tayari vile vitu ambavyo vilimkwamisha kwenye mchezo wa kwanza vimerudi. Fitness, Yanga wanacheza dakika 90 sasa hivi kwa intensity ya juu.
Ile hiyo.
Ubora wa wachezaji umerejea, Prince anafunga, Pacome anafunga, Clement ndo usiseme, sijui kina Ali Daucho pale katikati washaanza kukaa vizuri. Kwa hiyo wachezaji anao. Timu sasa hivi imesharejea kwenye kiwango chake.
Ndiyo.
Kinachomata ni yeye sasa ataweka mbinu gani ambazo zitaihakikishia Yanga kushinda, kwa sababu hizi ndo game ambazo kwanza zinachezwa kwenye uwanja wa mazoezi kwa kutumia ile tactical board, kwamba mwalimu unaandaa mbinu gani kwanza. Baada ya pale zile mbinu ndo zinaenda kubebwa na wachezaji unaowapanga kwenye kikosi chako. Hapa ndipo tunakujaga na ule msemo kwamba game objective equals to game plan, game plan equals to results. Kwamba mpango kazi unaoandaa kichwani mwako wewe kocha ndio unaoenda kufanya wewe kuandaa mpango wa mchezo. Mpango wa mchezo ndio unaenda kutekelezwa na wale wachezaji pale uwanjani. So Sead Ramovic kwangu huu ndio mtihani wake wa kwanza ndani ya Yanga. Hichi alichokifanya kwenye ligi weka pembeni.
Ni kama cha ziada tu.
Huu sasa huu mtihani anaenda kukutana nao Jumamosi versus TP Mazembe.
Ndio. Ndio.
Huu ndio mtihani wake wa kwanza, kwamba yeye kichwani mwake ana uwezo gani wa kuweka mbinu pale uwanjani, wachezaji wakazibeba wakaenda kuzitekeleza. Kuna muda unaona idea ya timu wasema da, kocha amejitahidi, lakini wamefeli wachezaji. Lakini kuna muda unakaa unasema wachezaji wafanye nini kama mbinu zenyewe zimeshindwa kufanya kazi. So kwangu nasubiri kumwona Ramovic hapa akiprove versus Mazembe, kama nilivyosema awali, Ramovic akinionyesha tactical discipline kwenye game versus Mazembe, ana tick box zangu zote kwamba ni kocha ambaye anastahili kukaa Young Africans.
Yes. Ubora wa Sead Ramovic of course, kwa mujibu wa Wakanda, anaweza kaujaji positive kabisa kwenye game hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kufanya vibaya mechi zake zile mbili za awali. Je, itakuwaje kwenye mechi hizi ambazo zimesalia kwa sasa? Hilo ni swali ambalo linasalia katika upande wa kikosi cha wananchi Young Africans. Hivi mechi tatu kasimamia, eh?
Ya Champions League mechi tatu.
Mechi tatu
Zote kasimamia
Hilal, MC na Mazembe.
zote yeye mwenyewe. Kapoteana mbili, kadraw
Draw ya mechi moja.
sare mechi moja.
mechi moja, bado zimesalia mechi tatu pia. Kwa hiyo zile tatu Ndo hofu ya Wakanda ilipo. Ila hizi tatu zilizosalia na kipindi hiki Yanga inafanya vizuri, ndo atakuja kumpa credit moja kwa moja.
Kuna muda kuna muda unaenda
Kuna box umeliacha.
Kuna muda unaenda kwenye hizi game ndio unakuta ile kocha umepigwa back to school. Yaani game zote za Champions League umepigwa back to school. Wewe sasa hapa ndio tutaanza kusema ah bwana sasa Pacome pale akimbilia wapi kama mbinu zimeshinda kumbeba. So hapa akifanikiwa hapa atakuwa bonge moja la kocha.
Sa
Kocha au mabadiliko sahihi ya kocha ndani ya Yanga.
Lakini pia kwa muda ambao umeingia kwenye timu, mimi hata kiishia tu makundi kwangu mimi ni sawa.
Atakuwa amefanikiwa.
Hajafanikiwa, lakini si ni sehemu ya kumlaumu. Kwa ugeni wake kwenye mashindano, timu alivyokuta hovyo, lakini pia kundi lake lilivyokuwa, yani vitu vingi sana vilikuwa hovyo sana.
Okay.
Kuwezekana hata performance ya ligi kuu isireflect sana matokeo ya kule Champions League. Kwa sababu kweli ni kwamba quality ya Mazembe versus Yanga, Mazembe ni ndogo, lakini si sawa na Ken Gold, si sawa na Fountain, si sawa na Mashujaa, si sawa labda na Tanzania Prisons. Kwa amini kwamba licha kwamba kimahitaji Yanga anahitaji ashinde huo mchezo, lakini kwenye hoja ya ushindani kuna kitu Mazembe inawezekana akaonyesha tofauti ambacho kwa Fountain Yanga kukiona wala kwa Mashujaa. Kwa tegemeo ugumu kuwepo licha kwamba sasa inaonekana Yanga ipo kwenye hali ya ushindani kwa kiasi kizuri.
Kwa hiyo Yanga kiishia makundi chini ya Sidi Ramovic, wewe hautomdai Sidi Ramovic kutokana na mwenendo wa timu alivyokuta na baada ya kuikuta na alipo sasa,
Yes. Kabisa mimi simdai chochote. Yeah. Yaani ambaye mimi nitamlaumu wa kwanza ni viongozi wa Yanga tu. Kwa sababu wao ndio walifeli kwenye maandalizi ya timu.
wakimnyoshea kidole kwamba kwa nini umefeli kuvuka.
Yaani wao ama matatizo ya Yanga ambayo yalianza kwa Gamondi, wao ndio chanzo. Kwa sababu kwenye maandalizi ya msimu timu haikupata maandalizi mazuri. Yaani walitoka kwenye kumaliza msimu, kipindi wanaanza msimu wakaendelea na msimu. Lakini hawakufanya maandalizi ya msimu. Kwa shida ndio ilianzia pale. Ndio maana katikati hapa kwenye ligi masuala ya fitness yaliibuka tena, mara siku kachoka akashuka viwango kwa sababu walikuwa na msimu mrefu msimu uliopita, mechi nyingi za kiushindani. Baada hapo wameenda kwenye pre-season, timu ikaenda South, kitu ambacho Gamondi alikuwa hataki kwenda kwa sababu kule kuna michezo mingi ambayo ni intensity yake ni hali ya juu. Alikuwa anatamani apate kambi, aanze mchezo wa taratibu ili kutengeneza timu ambayo itakuwa na fitness ya kuweza kutosha msimu mzima, lakini haikuwa hivyo. Timu ikaenda kule, baadaye ligi ilianza vizuri, katikati hapa tukaanza kuona sasa yale matokeo ya timu kuchoka. Kwa hata kitokea Yanga wanaishia hatua makundi au wanakosa ubingwa, wa kulaumiwa ni viongozi.
Sasa bwana, shirikisho la soka barani Afrika CAF limeidhinisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Simba Elie Mpanzu kuanza kutumika rasmi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka tu kwamba dirisha hili dogo la upande wa CAF limefunguliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na leseni pia ya Mpanzu imetoka hii leo, hivyo atakuwa sehemu ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha CS Sfaxien, mechi ambayo itachezwa Januari 5, 2025 nchini Tunisia. Kwa hiyo ni taarifa ambayo njema kwa upande wa Simba, na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Ahmed Ali amesema hakuna figisu yoyote ambayo wamefanyiwa mpaka wakati huu hapa baada ya kuwasili kule Tunisia, na jeshi lao kiujumla la wachezaji 22 lipo tayari kukabiliana kwenye mechi ya kombe la shirikisho kundi A dhidi ya kikosi cha CS Sfaxien.
Hakuna changamoto ya aina yoyote ile. Shauku imekuwa ni kubwa na hofu imekuwa ni kubwa, hasa kwa wanasimba wakioanisha na kile ambacho kilitokea katika mechi ya kwanza, na pengine walidhani ya kwamba ingeweza ikatusumbua baada ya kufika hapa. Hakukuwa na figisu ya aina yeyote ile, kila kitu kimekwenda sawa. Maafisa kutoka klabu ya Sfaxien walikuwepo kusimamia mipango mizima ya visa na kila kitu niseme kimekwenda sawa sawa. Wachezaji wote 22 wote ambao tumesafiri nao wanasubiri tu programu ya mwalimu kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 5. Kuna baridi lakini sio baridi kali kama lile ambayo tulikutana nalo Constantine Algeria. Baridi la hapa linaingia ingia fulani kama baridi la Mbeya, kuna muda linatoka linakuwa kama baridi la Lushoto. Sio baridi la kutisha sana, ni baridi ambalo tunaweza kuimudu kabisa. Lakini nguvu kubwa tunayotegemea kutoka kwa mashabiki wa Simba ni maombi na dua zao. Tupambane kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tarehe 5 siku ya Jumapili tuweze kupata matokeo mazuri. Na matokeo mazuri tunayozungumzia sisi ni matokeo ya ushindi. Yaani ni muhimu mno kuondoka na pointi katika ardhi hii ya Tunisia.
Meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Ahmed Ally akiweka wazi kiujumla kile ambacho kinaendelea kule Tunisia na hakuna figisu yoyote. Taarifa njema ni Elie Mpanzu ambaye alisubiriwa muda mrefu sana. Amekushawishi kwanza kwenye mechi ambazo kacheza ligi kuu. Eti.
Kama hutaki kuishi kwenye kizazi cha namba, inawezekana kuna vitu vingi vya msingi ukaviona.
Wewe upo upande gani?
Mimi naishi kwenye eneo, mtu anayecheza eneo la ushambuliaji, namba mimi ni kipaumbele changu cha kwanza.
Kwa hiyo wewe umemkana Elie Mpanzu.
Sijamkana, ni mechi tatu si mbili, bado anayo nafasi.
Namba zipo.
Numbers bado. Lakini kwa muda, kwenye kigezo cha muda bado nafasi anayo.
Ulichokiona kwenye hizo game atawasaidia Simba kuelekea mechi hii?
Ya uwezekano upo mkubwa. Yeah.
Okay. Bwana, hofu ilikuwa ni kwamba figisu sijui nini, lakini haya mambo bwana yanaonekana hayapo mpaka sasa. Kwa hiyo kweni na amani. Game yenyewe sasa haitakuwa na mashabiki eh? Haitakuwa na mashabiki.
Japokuwa Sfaxien wanauza tiketi
Hem nimuuzie kidagaa hiki wakanda.
kwa ajili ya kusupport team.
Wewe bwana ulivyomuona Mpanzu kwenye hizi game alizocheza vipi? Unaenda mjini kaka.
Unajua Elie Mpanzu kwenye hizi game za hivi karibuni ndani ya Simba ni mchezaji ambaye ameonyesha kwamba kuna kitu anacho ambacho kinaendana na kile ambacho Fadlu anataka mchezaji wa lile eneo afanye, kwamba ucheze kutoka pembeni, uinvert kuja ndani, halafu uathiri mchezo kutokea kwenye lile eneo la katikati.
Ndio.
Ukiinvert kuja ndani unamruhusu fullback wako mmoja kupanda ili zile mipira iweze kusambazwa kote, ipelekwe pembeni, ipelekwe katikati.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye engo ya kwanza, je, ni mchezaji anaye fit kwenye plan za mwalimu? Ndio. Elie Mpanzu ana fit kwenye plan za mwalimu.
Za mwalimu.
Tunakuja kipengele cha pili, athari yake kwa uchanya kwenye plan za mwalimu, kwa sababu unaweza ukawa una fit, unacheza vile ambavyo mwalimu anataka, lakini je, unaathiri vipi kwa nyanja chanya zile plan za mwalimu zikafanikiwe uwanjani?
Ndio.
Game ya kwanza alicheza versus Kagera Sugar, nilienjoy kumuona kwenye ile eneo la katikati kwa sababu moja, alikuwa ile service anaopokea mipira mingi alikuwa anajaribu kuipeleka mbele. Ni mchezaji ambaye muda wote anawaza kwamba okay, tuipeleke hii mipira mbele, tufike kwenye box la mpinzani kwa haraka. Sasa anaifanya hiyo kazi kwa ubora gani? Kwangu naacha 50-50 kwa sababu moja, ushafit kwenye plan za mwalimu, unacheza vizuri, mchezo unauathiri vizuri, lakini kwenye ubora upi? Ni kwa nini nasema 50%? Kwa sababu bado sijaona impact yake kwenye mchezo, kwamba ukishacheza, ukisha athiri mchezo, output ya kile ambacho umekifanya ni nini? Pale ndipo tunakuja kwenye engo ya Nsajigwa, numbers, kwa sababu ni eneo unalolicheza, mwisho wa siku watu watataka kuona kwamba umeproduce idadi ngapi ya magoli, either kwa kuassist ama kwa kufunga wewe mwenyewe. Attempt anazifanya, which ameongeza kitu kwenye plan za Simba, kwamba Simba sasa hivi anavyocheza wapinzani wanacheza kwenye low block.
Ndio.
Wapinzani wanataka kumzuia Simba kwenye eneo lake. Kwa hiyo Elie anavyoingia kwenye ile system ni kwamba ana uwezo wa kupiga kutoka mbali. Nimeona game ya JKT alifanya attempts nyingi sana kutoka nje ya box. Yes, kuna muda ulikuwa ukiangalia zile attempt hazikuwa zina nguvu, lakini zilikuwa zinafika. Kwa hiyo utafanya ngapi ambazo zitafika kwenye michezo 15 iliyobaki ya ligi kuu, hapa itabidi tumsubiri. So kwenye hichi kipindi ambacho ameshacheza hizi mechi tatu, nimependa namna anavyocheza, nimeona ana fit kwenye plan za mwalimu. Hazitoshi kujudge ni mchezaji wa aina gani, lakini zinatosha kutuonyesha kwamba yes, Elie ni mchezaji anayeendana na plan za mwalimu. Lakini sasa kwenye hizi game tatu ameproduce numbers kwa kiasi gani, pale ndo tunabaki kwa 50. 50 za kwanza amecheza vizuri, hizi 50 ambazo tumebaki nazo ni mpaka pale ambapo ataanza kuproduce numbers, ataanza kutengeneza magoli kwa kufunga ama kwa kuassist.
Yes.
Lakini so far nimeona ni mchezaji mzuri sana.
Kakosekana Kibu wakati fulani. Mwalimu alimtumia kwenye nafasi ipi?
Elie alitumika kama winga kushoto.
Winga wa kushoto.
Yes, nafasi ambayo anacheza Kibu Dennis mara kwa mara.
Kibu yupo.
Yeah.
Una suggest waanze wote wawili?
Kwa asilimia kubwa sana. Yaani upande mmoja Kibu, upande mmoja Elie Mpanzu, alafu wacheze interchanging role kwamba kusiwe kuna winga asilia ambaye atabaki kwenye eneo moja kwa muda wa mchezo mzima.
Upande mmoja Kibu, mwingine yeye.
Issue ambayo wanaicheza Max na Pacome Young Africans. Ulikuwa ukimwangalia Max hujui anacheza kulia ama kushoto. Utamuona sometimes kulia, sometimes utamuona kushoto, sometimes utamuona katikati.
Ndio.
Which kwa Elie Mpanzu ana uwezo huo. Kibu yeye is more of acheze pembeni ndio kidogo ata produce kitu. Lakini Elie Mpanzu nimeona anaweza kucheza pembeni, anaweza kucheza katikati. So Elie anaweza kutumika kwenye ile free role kwamba sasa ile plan ya Fadlu ina maana Elie anavyoingia katikati kwanza anaenda kuboresha kitu kimoja. Fadlu namba 8 wake ni Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice ana uwezo wa kudistribute pasi fupi, ana uwezo wa kudistribute pasi ndefu kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ukisha kuwa na Elie Mpanzu kwenye ile eneo la katikati, unamruhusu pia Jean Charles Ahoua kuongezeka kwenye boksi. Juu pale unakuwa na watu wawili ambaye ni Jean Charles pamoja na striker wako yote, either ni Steve ama ni Lionel Ateba.
Ndio. Ateba.
Halafu katikati yao ama nyuma yao unakuwa na huyu mchezaji anayecheza kwa uhuru, kwamba hacheze namba moja. Anaweza kulia, anacheza kushoto, anacheza katikati, ambaye huyo ndio Elie Mpanzu. Kwenye winga mmoja unabaki na Kibu Dennis. Ina maana sasa Unakuwa una wachezaji kwenye kila eneo uwanjani, kwamba kwenye box una watu takriban wawili, ndani ya box una mtu mmoja, nje kidogo ya box una Jean Charles Ahoua, nyuma yake una mchezaji ambaye ni Elie Mpanzu. Kwenye flank kule kushoto ama kulia popote utakuwa una fullback mmoja ambaye ameoverlap, winga moja unabaki na Kibu Dennis. Kule nyuma unaweza fullback mmoja akipanda, fullback mmoja anabaki kule nyuma na wale center back wawili, ina maana kule nyuma unakuwa una watu watatu pamoja na kiungo wako mmoja mkabaji, unakuwa pale nyuma una watu wanne. Kwenye rest defense uko salama, ina maana unakaba na watu wanne, juu unakuwa una uwezo wa kushambulia na watu sita au sita. Unaanza kwa Fabrice Luamba Ngoma, wale washambuliaji wako watatu, wa mastriker wako wawili ambayo mmoja kwenye boxi na mmoja yule kama Jean Charles pamoja na fullback kule juu unakuwa na watu sita, hapa nyuma unakuwa na watu wanne. Hapa ndo tunaita proper distribution of numbers kwa timu ambayo ina standard kubwa kama Simba Sports Club. So napenda na au natamani kuona zaidi Kibu pamoja na Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles au ama Wesu wa Wesu kwenye ile eneo la pale katikati.
Tarejea hapa dakika chache zinazofuata. Hebu niambie bwana, wewe shabiki wa Simba na tamani zaidi mwalimu naingiaje kwenye mechi hii, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwa sasa baada ya kibali kupatikana katika upande wa kikosi cha Simba hasa kwa Elie Mpanzu, manake dirisha la usajili limefunguliwa hili la CAF siku ya jana, na leo wamethibitisha juu ya kwamba anaweza akatumika kuelekea kwenye mchezo huo. Una suggest aanze kikosi cha kwanza kwa performance ya game za ligi ulizomtizama, ama atokee bench kama kawaida? Mkikataa tunampa Joshua Mutale. Unasema
Atokee benchi nani kama kawaida?
Joshua bwana kaumia.